24, the House of All Exclusive Stories. Tuko ndani ya Hayati the Kilimanjaro Hotel. Niko na dada yangu hapa Mwenedi katika jambo la mambo ya movie na matamthilia, atazungumzia mwenyewe hapa. Habari yako dada yangu?
Safi, vipi?
Uko vizuri?
Mwenzangu lazima niwe vizuri mwenzangu. Si unaona jambo la Kazamoyo liko juu juu.
Unapendeza.
Asante.
Hii umeshona mwenyewe au?
Hii mimi mwenyewe. Na cherehani ndani.
Sasa
Nashona mwenyewe.
hivi umekuwa unakiwasha sana kule sinema zetu. Yaani kitoka hii hii upo, kitoka hii hii ipo. Congratulations kwa.
Asante.
Na sasa hivi umekuja kivipi kwenye Kazamoyo?
Kwenye Kazamoyo nimekuja mimi kama mpishi. Mpishi na mbea mkubwa. Yaani watu wataona tu. Wataona jambo linavyo trendi. Jambo lita trendi kwa sababu tunajua Kazamoyo kama Kazamoyo ina mambo mengi. Ina matukio mengi na mabalaa mengi. Kwa hiyo watu tu mashabiki wakae mkao wa kula, watazamaji wa sinema zetu wakae mkao wa kula, walione balaa la Kazamoyo, watu kama wote.
Na watu wakija kula tu wanapigwa na umbea hapo hapo.
Wanaukuta. Wanaukuta hapo hapo wametulia, wametarada. Wanaondoka na material kichwani.
Haya mabadiliko ya Bongo Movie sasa hivi unavyoyaona kwa the way ambavyo inapokuja, tuipe kama miaka mingapi hivi mji utakuwa wa moto?
Yaani mji utakuwa wa moto sio miaka mingapi? Sema miezi, yani kila siku zinavyozidi kwenda mji unazidi kuwa wa moto. Mafilamu mbalimbali, series mbalimbali. Sisi watu wanashuti mpaka nje ya nchi, wapi wapi. Yaani jamani, sasa hivi sinema yani sio tofauti na nyuma. Yaani sasa hivi tuko juu juu. Hatuna baya.
Sasa mimi kuna swali moja huwa najiuliza sana. Sasa sijajua ni kwa sababu ni mtangazaji labda ufukunyuku wangu au vipi. Tunaona sana Bongo Movies katika kazi za Bongo Flava, lakini mara chache sana kuona wasanii wa Bongo Flava wakiwepo kwenye movie.
Wasanii wa Bongo Flava kuwa kwenye movie, mbona wengi wapo wasanii?
Wengi.
Wanamuziki si wapo, unaona?
Naona wachache sana.
Wapo wengi, kuna kina Romy Johnson. Pengine saa nyingine kazi haijamtaka mtu. Kama kazi inaweza kazi hii mtu anaweza kaandaa kazi yake. Hii kazi bwana haijamhitaji Lunya. Haijamhitaji Lunya. Lunya anakamilika. Kama hii kazi itamhitaji msanii fulani, itamhitaji sio Kiba, si itamhitaji Amo, ataitwa, atapewa mtonyo, maisha yataenda.
Umesha kusikia kuna filamu kwamba bwana tuletee kaka Harmonize, lakini ukasema hakumpata ule kipengele.
Sio kipengele, si maongezi tu. Yes, binadamu na anafanya kazi, yuko kwa ajili ya kutafuta riziki. Kazi ikitaradadi, anaitwa nini, watu wanaanguka mezani na mkataba, anaendelea na maisha, si anatafuta hela bwana. Yule muomba Mungu kama sisi wote. Waomba Mungu wote tunatafuta riziki.
Sasa hivi umzungumzii kabisa.
Amo. Amo ana baya. Namzungumzia pale nitakapoulizwa. Au utashoboka tu Amo si kufanyaje jamani? Inahusu. Pale mtu unaongelea hapa unaambia mwanangu kafanyaje? So unaanza tu unaitwa hey, jamani Harmonize, kachizi. Yeye mwenyewe pia atakuona hey, huu vipi? Vyeti. Vyeti unamletea vyeti. Atakuwa yani mpale mara vipi?
Tarehe zimebadilika ni.
Dishi limeyumba, kipa kaacha nani? Kaacha goli. Pale unauliza bwana iko nini? Amo amedamshi, hana baya. Yuko juu juu kila kukicha. Hivyo. Wanaongea waongee tu, wataongea mwishoni watachoka. Unajua watu wamewekwa kwa ajili, wengi wao wamewekwa kwa ajili ya kuwazungumzia wenzao. Kwa hiyo huwezi kumpinga mtu, huwezi kumpinga watu. Wanasema wengine wanamzungumzia Paula, watu maskini wanamzungumzia mtoto mdogo. Yaani wanamzungumzia hivi, mfano kama wewe ndio mwanao anadamshi vile ana kiki. Unajua kukiki la.
Jambo dogo.
Kukiki la, watu wakaanza oh picha si kaya picha zile. Jamani kila mtu ana formula yake ya maisha. Yaani yule yuko kizungu zaidi. Ndio maana naamua chochote mwenzangu na mie uko kwa Bikindamba utaanza kufikiria sasa hivi ukitokea tu mwanangu unaona umevaa vile watu wanakucheka, lakini yeye anakaa uzunguni nini nini, yani kadamshi nini, yani vazi lake linamruhusu na sehemu ulipo. Yaani kila vazi na kuruhusu na sehemu unapoishi. Siwezi mimi nikaishi Tandale, ndugu yangu nikaamka nimevaa umini, watanicheka, lazima nipige mwendo wa Magufuli.
Dira nini? Jora.
Yaani kutokana na wakati wa kule unakoishi. Nafikiri mimi ningekuwa ninaishi sehemu pambe nini, kiyoyozi kile pale nini, mko mabahari nini, mimi nishapiga kinjinga changu hiki hapa nipiga nini chini mimi nikiingia hatari tupu.
Kula heels.
Si umenielewa? Nishamaliza. Na furaha tu ya uzinduzi wa series yetu ya Kazamoyo. Sina cha kusema, mimi ni kushukuru tu.
Sasa kina nani wajipange sasa kupitia hili jambo?
Kupitia hili jambo Yaani tuseme wajipange watu wengi, watazamaji pia wajipange. Yaani sitaji mtu sijui akina nani akina nani. Yaani kupitia hili jambo watu wengi wanaotazama Kaza Moyo Street, yaani wakae mkao wa kula, wajipange kutulia, kuangalia jambo tumelifikisha kwao. Tarehe 4 mwezi wa 8 jambo liko hewani, wakae mkao wa kula.
Kimeiva sasa.
Kimeiva chakula.
Oh, dawa yao maji sijui yako jikoni sasa hivi yashachemka.
Yashachemka.
Mambo yamekuwa ya moto.
Ya moto.
Simalizana na mashabiki zako.
Jamani, mashabiki zangu nawapenda sana. Nitawagia 5,000 ipo siku tu.
Anza na mimi sasa.
Jamani, huyu nampa laki, tukitoka hapo tunampa laki.
Asante dada. Bwana huyu dadangu sana, dadangu MWENEDI. Tuko tu katika mambo mengi sana.
Wigi serikali bwana kama wigi ana vyeti.
Tupo kwenye mambo mengi sana. Siri yako niitoe ile.
Ndugu yangu tutavabaya tutapekana.
Tuache.
Acha bwana ile siri private unajua.
Bwana shukrani sana. Bwana mimi naitwa Ahmed, hii ni Bongo24, the house of all exclusive stories. Bwana Kaza Moyo ndio hiyo, mzigo unakuja kuwa moto mpaka wakati mwingine tunaondoka. Ciao.